Jina langu naitwa Omar Mshindo Bakari, ni mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji kwa ofisi ya Tawi Pemba. Mamlaka ya Maji Zanzibar ni taasisi ambayo imeanzishwa kisheria kupitia Sera ya Maji ya Taifa ya mwaka 2004, lakini pia na kutungiwa sheria ya maji namba 4 ya mwaka 2006. Kiutawala, Mamlaka ya Maji tunayo maeneo mawili makubwa. Eneo la kwanza ni kwenye kisiwa cha Unguja, lakini eneo la pili ni kwenye kisiwa cha Pemba. Kisiwa cha Unguja ndio ambako kuna makao makuu ya Mamlaka ya Maji Zanzibar, lakini upande wa Pemba ni idara katika idara tano za Mamlaka ya Maji. Kwa hivyo sisi kwenye ofisi ya Pemba tunashughulika na masuala yote ambayo yanashughulikiwa na Mamlaka ya Maji makao makuu. Hapa nakusudia kwamba majukumu ya msingi ya Mamlaka ya Maji ni kusimamia kazi zote za usambazaji wa maji safi na salama kwa wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba. Lakini pia tumepewa jukumu la kuhakikisha kwamba tunasimamia uhifadhi wa vianzio vya maji au uhifadhi na utunzaji wa rasilimali maji. Kwa hivyo hayo ndiyo majukumu ya msingi ya Mamlaka ya Maji. Yako mengine madogo madogo ambayo ni tunaweza tukasema kwamba ni kama supporting, kukusanya mapato yanayotokana na masuala ya maji, kushughulikia haki na stahiki za wafanyakazi, hayo ni miongoni mwayo, lakini ya msingi hasa ni usimamiaji na usambazaji wa maji safi na salama kwa wananchi wote wa Zanzibar, lakini pia kusimamia na kutunza vianzio vya maji. Nikija mahususi kwa upande wa Pemba, kama ilivyo katika kisiwa cha Unguja, Pemba tumegawanyika kiutawala katika maeneo mawili makubwa, mkoa wa Kaskazini Pemba na mkoa wa Kusini Pemba, ambapo kila mkoa unazo wilaya nne, unazo wilaya mbili. Kaskazini kuna wilaya ya Micheweni pamoja na wilaya ya Wete, lakini na kusini kuna wilaya ya Mkoani pamoja na wilaya ya Chake Chake. Na ofisi yetu kuu ipo hapa Chake Chake Machomane. Lakini kila wilaya tunayo ofisi ya wilaya ambayo zinatekeleza majukumu tofauti ya kiufundi na ya kiutawala katika maeneo hayo. Kwa ujumla Mamlaka ya Maji tuna miundombinu ya maji katika maeneo mbalimbali ya wilaya zote za Pemba kama zilivyo kule Unguja. Nikizungumzia miundombinu ya maji hapa nakusudia kwamba visima, tuna matangi, tuna mitandao ya bomba, lakini tuna miundombinu inayopeleka umeme katika visima vya maji, lakini pia tuna barabara ambazo zinaingia katika hivyo vituo vya maji kwa ajili ya uendeshaji na utengenezaji wa mitambo ya maji. Kwa sura ya usambazaji wa maji, kama nilivyozungumza kwamba tunayo miundombinu katika wilaya ambayo inahusisha uwepo wa matangi na bomba zenyewe. Kwa ujumla Chake Chake tuna visima 42 ambavyo vinahudumia mjini Chake Chake pamoja na vijijini. Lakini pia kwa wilaya ya Mkoani tuna visima 39, wilaya ya Wete tuna visima 32 na wilaya ya Micheweni tuna visima 18, ambapo kwa ujumla hivyo ni visima 131, ambapo kwa umoja wake hivyo ndio vinahudumia wananchi walioko kwenye miji na vijiji. Aidha tuna matangi 21 ambayo yana ukubwa tofauti, ambayo kuna tangi kubwa kabisa la lita milioni 3 ambalo lipo hapa Machomane, lakini tunayo matangi ya uwezo wa kati lita 300,000, lita 250,000, lakini mpaka tunayo matangi ya lita 150,000. Hayo matangi kwa ujumla wake yanatumika katika kuhifadhi maji, lakini pia kuyasambaza kwa wananchi. Kwa ujumla hali ya miundombinu ya maji Pemba tunaweza tukaiangalia katika sura mbili kubwa. Kuna maendeleo ambayo Yalipatikana siku za karibuni ambapo yalihusisha ujenzi wa miradi katika mji wa Chake Chake, Wete pamoja na Mkoani. Lakini pia kuna vijiji ambavyo vilihusika katika ujenzi wa miradi kama hiyo, kwa mfano vitongoji Wambaa, Mizingani, Mchanga Mdogo, Kambini pamoja na Ndagoni. Hiyo ndiyo mipya kabisa. Lakini iko mitandao ambayo ni mikongwe, kwa mfano Pandani kuna mtandao ambao kwa asilimia kubwa umetengenezwa kwa bomba za saruji ambazo ni za tokea miaka ya 1975. Kwa sasa ndio ambao unahudumia maeneo hayo. Lakini pia kuna visima ambavyo ni vikongwe vya mwaka 1965, kwa mfano kisima cha Jamvini na kisima cha Kiyumanda, kisima cha Changaweni na kisima cha Kironjo, vile ni vya mwaka 1969. Kwa hivyo bado tuna mchanganyiko wa miundombinu mikongwe, lakini tuna pia miundombinu mipya ambayo kwa pamoja inahudumia. Sasa tukirudi katika eneo moja baada ya jengine na kusudia kiwilaya, tukianzia wilaya ya Micheweni. Wilaya ya Micheweni kama nilivyotangulia kusema tuna visima 18 ambapo pia tunayo mitandao ya usambazaji wa bomba ikiwemo mitandao ya usambazaji wa maji yakiwemo matangi pamoja na visima vyenyewe. Kwa ujumla katika eneo la Micheweni tuna mitandao ambayo ni mikongwe mno. Kama nilivyotangulia kusema kuna visima vya mwaka 1969, lakini pia kuna mabomba ambayo ni makongwe ya kipindi kama hicho hicho. Kwa mfano bomba linalotoka Kilindini kwenda Micheweni ni bomba la mwaka 1969. Bomba linalotoka Kiu cha Manda kuja Konde ni bomba la mwaka 1969. Kwa hivyo, lakini pia yako mitandao mipya. Sasa kwa ujumla ni kwamba hali ya maji haijakuwa nzuri ya kufurahisha kama vile ambavyo tunatarajia iwe, lakini jitihada huwa zinafanywa kila kipindi kuweza kuona kwamba huduma ya maji inawafikia wananchi kama ambavyo serikali inaelekeza katika mipango yake mbalimbali. Kwa mfano Micheweni tuna mahitaji ya maji yanayofikia lita milioni 15 kwa siku, lakini kwa sasa tuna uwezo wa kuzalisha lita milioni 8.5, na hii imekuja baada ya marekebisho ambayo tumeyafanya kwa ajili ya mji wa Micheweni kwenyewe, shehia ya Chamboni, Majenzi, kule tumejenga mtandao mpya ambao sasa hivi nashukuru kwamba huduma inapatikana bila ya mgao wowote. Lakini hata hivyo kuna maeneo kama Kiuyu na Maziwa Ng'ombe ni sehemu tu ambayo inapata huduma ya maji, lakini kuna sehemu huduma ya maji haipatikani kama vile ambavyo inatakiwa ipate. Naomba hili tukumbuke kama mkurugenzi wangu mkuu anavyozungumza kwamba maji ni muhimu, na umuhimu wa maji kwa mwanadamu tunauona tangia siku amezaliwa, lakini mpaka siku ya kuaga duniani. Sasa hii inaonyesha kwamba maji ni kitu ambacho hakitakiwi kikosekane kwa namna yoyote. Sasa mitazamo yetu au mtazamo wetu kwa baadaye ni kwamba kwenye wilaya ya Micheweni, eneo la Maziwa Ng'ombe na Kiuyu, tutafanya improvement, yani uimarishaji kwa kuondosha mabomba makongwe, lakini pia kuweza kufanya utanuzi wa mtandao wa bomba ili kuweza kuyafikia yale maeneo ambayo hayajafikiwa. Kwa mfano, tuna mradi wa India namba 2 wa milioni 35, ule tumepanga kwamba eneo la Micheweni tufanye uimarishaji ili wananchi waweze kufaidika na mradi huo. Lakini eneo la pili kwa upande wa wilaya ya Micheweni ni eneo la Makangale. Makangale ina shehia ya Tondoni na shehia ya Makangale, lakini kuna vijiji vinaitwa Micheweni, kuna vijiji kinaitwa Kisiwapanza, kuna kijiji kinaitwa Mnarani. Kule huduma ya maji bado ni ya hali ya chini sana. Sasa kuelekea hilo nalo tumepanga katika eneo hili tuondoshe mtandao ambao upo, ambao ni mkongwe, kujenga mtandao mpya kupitia mradi wa Exim Bank wa milioni 35.
Yako maeneo mengine ambayo kuna changamoto ndogo ndogo za kawaida, lakini mambo yote hayawezi yakamalizika kwa wakati mmoja, lakini tuna nia thabiti na tuna matarajio ya kwamba tutafanya uimarishaji katika maeneo hayo. Aidha, kwa wilaya ya Wete, uimarishaji wa huduma ya maji nako hatujafikia 100%, lakini tukiendea mahususi ndani ya mji wa Wete, basi upatikanaji wa huduma ya maji ni mzuri, kwa sababu pale tuna vianzio au tuna visima karibu 10 ambavyo vinahudumia ndani ya mji wa Wete. Tuna tangi la lita milioni 2.5, lakini pia tuna tangi la lita 800,000. Mji wa Wete wao tumeugawa katika maeneo mawili. Kuna eneo tunalita high pressure zone na low pressure zone. Tangi liliyopo Taifu linahudumia low pressure zone, maeneo ya Kizimbani, Jadida, Limbani na kama hayo. Lakini pia kuna eneo la high pressure zone ambalo hili linahusisha Selemu, Kipangani, Uzunguni na maeneo kama hayo. Hili linahudumiwa na tangi ambalo lipo Mtemani, tangi la lita 800,000. Aidha, huduma ya maji ndani ya mji wa Wete ni nzuri na ya kufurahisha. Inawezekana yakatokezea matatizo madogo madogo, lakini aghlabu matatizo kama haya huwa yanatokana na eneo husika au kijieneo husika, lakini kwa ujumla wake mji unapata maji bila ya mgao.